I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu nahara, huwezi shona mkundu. Si ndio? Si itaendelea kuguruma? The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem. Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo. Umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha? Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega. Na hata ndio watu wamekasirika zaidi, wanasema one term. Wewe ukitaka kujua how to deal with diarrhea is to deal with the real issue. What is causing their stomach to be upset? Don't deal with a simplistic and you are trying to block the exit. It cannot help. Because tumbo imekorogeka, si ndio? Eh? So mine is to assure the people of Western Kenya, the way we have said with these leaders here, we are determined to get one single presidential candidate to face William Ruto. That candidate can come from anywhere, including Western Kenya. That candidate can come from Ukambani. That candidate can come from Kisii. That candidate can come from Mlima. That candidate can come from Masailand. People of Kenya don't care. Wanataka tutafute candidate moja wa kupambana na William Ruto. And we are asking, the way Governor Natembeya has said, please don't allow William Ruto to divide the people of Western Kenya. Your strength is your unity. Please come to the negotiating table as one. Unite all the sub-ethnic groups within the Western Kenya and come and talk to the rest of us when you are united in purpose, na mtakuwa na nguvu kama mumeungana. That is all what I wanted to say. Asanteni.
Tuendelee tusiendelee? Je, Riggy G anasema mambo hata tunayashangaa sisi wenyewe. Lakini nimlete sasa ambaye tumetembea naye upinzani. Tumesikia kutoka kwa yule alikuwa ndani ya serikali na sisi tulikuwa watu wa baba na Kalonzo, naye pia aweze kusema mambo. Tumeambia mambo ya barabara yake. Ni kiongozi asiye na ubinafsi. He's a selfless leader, he's a patriot. Amekuwa the 10th Vice President of the Republic. Ndio sababu sio mtu wa kujitakia ati kila kitu anasukuma kwake. Wanasema hata barabara hakujenga, lakini barabara nyingi zilijengwa Kenya wakati alikuwa Vice President wa Mwai Kibaki. Ya Mululu tumeambiwa haijajengwa. Riggy G, nilisahau kuambia the only road imejengwa kule Bungoma ni ile inaenda kwa Weta. At least huyo alijitetea. But I want His Excellency Kalonzo to now come and address the people of Mulembe Nation. Karibu, Your Excellency.
Asanteni wenzetu waandishi wa habari. Young brother PK Salasya na familia, our host today, and our brother, the leader of DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, our brother Governor Natembeya, Governor Trans Nzoia, our brother Cleophas Malala has been another worthy, worthy host to our visit, na viongozi wengine wote. Tangu tuingie Mulembe Nation jana kupitia Luanda in Vihiga, na tukaingia upande wa Kakamega, Malava, na usiku hata tulikuwa tunafanya mkutano usiku kwa nyumba ya Malala. Watu wakasema, ai, huyu Ruto ako na shida, anafanyiwa mkutano mchana, usiku atapitia wapi? Kwa hivyo mmekuwa wakarimu sana, anasema asanteni. Tukaona ni vizuri sasa tuongee nanyi viongozi wa habari, kwa sababu wale ambao hawakuwahi kukutana nasi.